Asante Mheshimiwa Spika, kwa kuwa kuna uhitaji mkubwa wa elimu ya mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini, ni nini commitment ya serikali katika kuhakikisha inaongeza msukumo wa pekee ili vijana wengi wa kike na wa kiume kupata elimu hiyo hususan mkoa wetu wa Manyara?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Elimu. Tafadhali. Mheshimiwa Kipanga.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Elimu napenda kujibu swala la nyongeza ya Mheshimiwa Regina kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mkoa wa Manyara peke yake VETA ina vyuo vifuatavyo. Tuna chuo hiki cha mkoa cha Manyara, lakini tuna chuo cha ufundi Simanjiro, lakini vile vile tuna chuo cha ufundi Babati kilivyopo katika Babati vijijini ambacho kinaitwa Goroa. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile tunafanya upanuzi katika chuo cha wananchi cha Tango ambacho baada ya upanuzi huo zaidi ya wanafunzi 228 wanaweza wakapata udahili. Lakini Mheshimiwa Spika, katika vyuo hivi vyote nilivyovitaja ambavyo viko katika mkoa wa Manyara, jumla ya wanafunzi 1000 ambao wanaweza kuchukua kozi ya muda mrefu na muda mfupi wanaweza wakapatiwa mafunzo katika maeneo haya. Kwa hiyo serikali vile vile kupitia bajeti yake ya mwaka 2019-2020 imepeleka fedha jumla shilingi bilioni 48.6 kwa ajili ya kujenga vyuo mbalimbali vya VETA nchini kwa lengo la kuhakikisha kwamba elimu hii ya ufundi inafikia wananchi wengi na vijana wengi kwa lengo la kupeleka serikali yetu au nchi yetu katika uchumi wa kati. Asante Mheshimiwa Spika.